North.
Mapema hii leo katika Bunge la Kitaifa, kamati ya uteuzi ilijumuika katika kikao maalum, ajenda kuu ikiwa ni kuwapiga msasa mawaziri wateule ikiwemo Mutahi Kagwe, William Kabogo na Lee Kinyanjui.
I, Mutahi Kagwe, do swear that the evidence
I, William Kabogo Gitau, do swear that
Mutahi Kagwe ambaye aliteuliwa kuwa waziri wa kilimo akiweka wazi kuwa atahakikisha kuwa anahusisha wakulima ili kufanya maamuzi katika wizara husika.
Unless we work together with the stakeholders, we have got to have a consultative approach to these things. Cows belong to individuals. Maize in shambas belong to individuals. They don't belong to the government. Coffee in coffee farms belong to individuals. So any decision that we make has got to be made with those individuals who are the owners of whatever products and commodities that we are going to be discussing.
Akiongeza kuwa kupitia mpango wa serikali kuwapa mifugo chanjo, hakuna mfugo atakayechanjwa bila idhini ya mkulima.
You say, "Yes, I want to be vaccinated." We vaccinate. You say, "No, I don't want my goat to be vaccinated." Sawa. Do you have a cow? Do you want the cow to be vaccinated? This is the reason why it is to be vaccinated. You say yes, we vaccinate. You say no.
William Kabogo ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia akitoa hakikisho kuwa atapambana kisheria na wale ambao wanatumia mitandao kueneza mambo ambayo si ya kweli, hasa wakati huu visa vya viongozi kukosewa heshima katika mitandao vinaendelea kuripotiwa.
Very energetic young men and women on social media take to social media to send information, some fake, some real. There is freedom of expression in Kenya, and we have to strike a balance so that the freedom of one is not used to infringe on the freedom of others. But more so, we should be thinking about engaging the younger generations, the Gen Zs, the millennials, on how to have ethical use of cyber space.
Mwingine aliyehojiwa ni Lee Kinyanjui. James Mwangi, Undugu TV.